Eliud Lagat is free to occupy the office. Actually, hata ni yeye amechelewa. Step down, anafaa rudi. The justice already ishanunuliwa. Na mimi naambia wazazi wangu, na mimi niambia hata mamangu. Mimi naongea siasa kila mahali, na mimi najua pia mimi naweza kujua I'm not exceptional and I'm very ready to go. Ile kitu mimi nasemanga hivi. Sasa nikiweza kufa, mamangu apewe 2 million achukue, haki ya Mungu nitafufuka. Kwa sababu gani? Mimi najiuliza huyu mzee huyu Albert angekuwa wakati tulikuwa tunapigania uhuru, yeye angekuwa side ya msitu ama angekuwa side ya kichaka?
Albert.
Kwa sababu hiyo tamaa ya pesa ndio inafanya hata sometimes yani wewe unakaa tu desperate. Pesa cannot buy life. Na hiyo ni madharau pia William Ruto yani unakuja unatoa 2 million na unachukua na unatuambia people die every day. Huyo mzee alikuja akatuambia ati pesa ya mtoto ati sijui imepotea, sijui how much amount.
Hiyo pesa ikupotea?
Nikasikia ati sijui imepotea, sijui kipindi mingi. Mimi nakuuliza hivi. Huyu mtu tulimchangia 10 million. Kwa nini hajazika mtoto wake? Kenya.
Citizen NTV.
Citizen hakuna. Hakuna.
Hakuna Murang'a?
As per now hata mimi nikipigia mamangu nyumbani nitamuuliza una watch TV gani? Atamwambia mimi na watch KBC.
Bro, mambo vipi?
Asante sana.
Uko fiti?
Na iko fiti.
Yeah, majina nakujaje?
Yeah. Kwa majina naitwa Kinyongo Misheke.
Ki?
Kinyongo Misheke. Nimezaliwa pale Murang'a County, Kiharu constituency, mahali Muraradi Ward, karibu na Aberdares.
Baadaye.
Mimi ni remnant wa Mau Mau.
Yeah.
Yeah, mimi ni mtoto.
Ndio maana hiyo jina mbona inakaa kimaumau hivi?
Kuzaliwa nakwambia ni Murang'a. Actually Murang'a pale ni the crowd round ya watu wa mlima na wa Kikuyu. Sao mimi kama clan nikapewa my maternal grand name ambayo ni Kinyongo Misheke, ambaye alikuwa chief wa location 8 Murang'a County pale Kiharu constituency.
Chief. But ukiangalia kama hiyo jina ni kwa chief, eh? Tunajuanga wale those are collaborators of the government.
Yeah.
Obvious. But wewe you don't collaborate.
I don't collaborate. What I mean, mimi najitanga protagonist of revolutionary leadership.
Kwa nini?
Hiyo ni kumaanisha mimi napendelea upande mwananchi ama raia, kwa sababu kuna mtu anasemanga siasa is a dirty game, lakini mimi nasema man is a political animal. You can't exist without politics. Na mwenye nasema nachukia politics, kuchukia politics ama kuchukia siasa na uongozi wa siasa ni kuchukia maendeleo, kuchukia your health, infrastructure na pale kwa society kukubalia kitu inaitwa atrocities. Na hiyo ndio tunaambia hata Ruto side opposition wakienda mlama lazima tuwatie, kwa sababu sisi ni Wakenya, tunataka nchi ambayo sisi wenyewe tutafurahia, kila Mkenya, tuko na space ya kila Mkenya.
Okay, tukiangalia, okay, ukicompare the government of William Ruto and the government of Uhuru Kenyatta, who is performing more than the other one? And where is the problem now?
Huwezi compare Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto in one equilibrium ama in one weighing machine, kwa sababu William Ruto sisi kama watu wa mlima tulimchukua kama anachukua battle kutoka kwa Uhuru Kenyatta, lakini tulikuwa tunadhani Uhuru Kenyatta ni mbaya, hata akakuja pale mlima akatuelezea tuchague, tukaona hapana, tukaacha siasa yake. Little did we know William Ruto was the worst. Actually, we can't compare William Ruto with Uhuru Kenyatta. For the fifth, all the fifth president, William Ruto is the worst. And I believe in the near future hatutaipata president mwingine kama huyu. Wacha nikuulize swali. Tulikuwa tunasema Moi is a worst president. But legacy ya Moi hata sasa tunajivunia. Kwa mfano, Moi never killed any child. Ama Moi hakuwa yeah, in fact Moi, what Moi did, alichukua vijana kama William Samoei Ruto huyu, akina Cyrus Jirongo, at the many na akaweka katika name of power. Lakini huyu William yeye kazi yake ni kuua. It is very unfortunate. Sasa tunaongea hii serikali ya William Samoei Ruto. Sasa kwa mfano sasa wameanza kusema mambo ya demonstration, wanataka kurepeal ati sisi tuende kwa police station tunaomba huko. Lakini kwa police station tunaambiwa na CS Murkomen, tukiingia pale station, kitu ya kwanza hata bila kujua tunataka nini pale, shoot to kill. So ukicompare William Ruto na all the other presidents, this is the worst president. My friend, you won't believe it. Last year kwa mfano, pale Kwale, around 60 bodies were retrieved there. Tukapata suspect mmoja, tukampeleka police station, tukaambiwa amepotea. This sasa tuko mwezi wa tuseme 11th month, tunaelekea 1 year two, na alipotea.
Huyu jamaa alipotea kweli ama alikuwa legit?
No, alipotea.
Alipotea?
Okay. DCI walikuja pale wakatuambia tukimpata wako na ransom ama wako na ile pesa mzuri watatupatia. So utaniambiaje William Ruto ati the best president mwenye saa hii huyo kijana hata saa hii 1 year hatujaimpata, ameua wao wa vijana, yani hatujaipata justice kwa William Samoei, and you come to here to convince us William Ruto can compare with any other president? Hiyo ni uongo. So nakwambia hivi, if the history of this nation tutarefer kwa history ya this nation na tena tutapata historia nyingine ya this nation, William Ruto kama kutakuja mwingine mbaya kumzinda, God forbid, hatuwezi taka kupata president mwingine kama huyo. William Ruto stand and will be the worst president.
Economically. Unaongea politics ama economically? Kwa sababu ngoja, kwa sababu kumekuwa na ideology fulani le where like the media is owned by the sideline Mount Kenya community.
William Ruto, oh, yeah, ma. Oh, well.
Eh? So inakuanga media in Kenya are owned by the Mount Kenya people. So they wanajaribu kusell propaganda, propaganda, propaganda. Do you think ni ukweli? And economically, ukikwambia economically, wachana na politics. Economically, Ruto na Uhuru.
Okay, well, umekuja vizuri sana economically. Well, in the side of economics, mi nitakuuliza aje. Wakati wa Uhuru, basic commodity kwa mfano, tuliambiwa tulinunua unga at 210. Lakini Mkenya hakulia akatoka kwa street kwenda ama akatokea kwa street kusema bei ya uchumi iko mbaya. Sahii everywhere, hata wewe sahii unajua unajaribu kumpea wakati wa Uhuru. Wakati wa Uhuru watu walisoma, education was like free. Sahii everything is repealed. Sahii nimesikia sijui kuna hii tax amnesty ama inaitwa aje hii ya KRA. Kama hujalipa hii kitu inaitwa ama kurefill returns, already sahii uko you are wait. Kitu ingine mambo ya kufail, mambo ya payslips kwa mfano, Uhuru Kenyatta in 2020 wakati wa COVID alileta kitu inaitwa I can't recall the actual name, but kuna venye alisaidia watu wa employment scale au wa chini, aliwasamea hiyo mambo ya mambo ma tax, mimi statutory deduction, all the likes. Sahii William Ruto without consultation, kwa sababu mimi I don't think David D na economic advisors na huyu kijana wa Oburu wanakaa chini wana advise Ruto. William Ruto does not, na mimi okay, sijui nitaifanyaje. William Ruto micromanages everything.
Advise you.
Not advise you, kwa sababu huwezi niambia a president with around 6 economic advisors, Mkenya hapa chini analia, hadi unaniambia huyu economic advisor ana advise President William Ruto nini? It's either one, the economic advisors au advise William Ruto, ama two, William Ruto achukui advices kutoka kwa advisors wake. Tunaweza amini nani? Kwa mfano, kuna time William Ruto, nikisema mambo ya micromanaging, kuna wakati William Ruto alikuja akatuambia ati kuna ma PS ama mawaziri wake hawajui kazi. So I believe kuambia hakufanya kazi ni kumwambia ye alimuapproach akidemand kujua kazi alikuwa imefanya. True. So ni unasema hivi, William Ruto has been micromanaging everything. Hii mambo ya kuinvade payslips, my friend, kama uko na payslip, sahii statutory deduction as tunaongea na wewe, hiyo rate ama hiyo percent, hiyo rate sahii imepanda. Tunakubaliana na wewe. Kwa mfano, mambo ya SHA, hiyo ni one of the statutory deduction ambayo imepandishwa juu, lakini mambo ya SHA sahii kwa mfano unaiona already watu wana complain, wenye wako na mshahara kubwa, wenye pia wako na kamshahara kidogo pia unapanda hii tulikuwa tunalipa 500, sahii mtu wako anaambiwa ni 700.
So kwa hiyo margin ya 200 already mtu amekuwa impeded kwa statutory na sijui zingine watu wanasema aje. So ndio nasema hivi, economically William Ruto has failed. As tunaongea na wewe saa hii, nimekuwa katika supermarket leo asubuhi, nimepata bei ya unga. As tunaongea na wewe, unga ya soko Capwell Industries saa hii tunanunua unga at 210. Hiyo ni 2 kgs Soko.
Soko.
Kavagara saa hii tunanunua at 260. Saa hii ukiangalia kwa mfano hapa ni mtu anaishi hapa Nairobi County. Sasa hii tumepata another rate review ya maji. Sasa hii stima pia tuna maji. Utaniambia aje William Ruto anashuzisha watu economy, anatoa watu burden economically wakati we all complain without boundaries, ama useme ati sijui watu wa region fulani. Umeniuliza kitu kingine hapa ya media. I believe medias percent kubwa imetoka Mount Kenya, but yes, media is controlled.
Is media controlled?
Wakati wa maandamano ya Gen Z nisikia kama mmeambiwa
Stop coverage.
ama mme shut down the coverage, eh? What is what? What is that? According to media ama kwa katika kipengele media, I know according to ni article, I cannot recall the actual article, lakini tuko na freedom of expression and media what coverage. Actually hizo vitu ni all allowed up ama ni vitu combined. Hakuna venye unaficha watu already the constitution it's like wacha tu basi repeal the constitution, hizo mambo zote za media basi tuachane nazo. Kwa mfano unakuja kuambia media aje, media wacha uhuru wa media. Wakati wa Moi tried it in around 1990s akitoka kwa nini ili mlamba. Kwa sababu gani? Kama saa hii Larry Madowo a CNN kwa mfano anatoka all the way from hiyo nchi yake mahali anatoka, anakuja kuja kucoverage kwa sababu watu they want to know what is happening in Kenya. At this uprising it's not about looting. Na ndio naambia Murkomen, hii mambo unakuja unatuambia sijui utashoot vijana. Hii mambo we need to discuss. We want consultation, participation kwa hizi vitu zote za serikali. Lakini wakati sasa unakuja pale kwa street, kutokea kwa street not a solution. Tunaambia serikali tunatokea kwa street kwa sababu already tunasikia tuko tumefinywa. That's why we will approach them. So kwa hii mambo ya invading ya media, we want to consult. Tunataka media ikuje pale ichukue venye serikali inafanya kazi. Wanasema wanalinda raia. The media want to show that.
But ukiangalia media haifanyangi overdoing like
No. What happens, even the government, you cannot complain about the media na tuache kwa side ya government. Nakumbuka wakati William Ruto aliingia, alisema all the government departments and parastatals watumie the government broadcasting. Wakati huo William Ruto alitumia the same same strategy. Wakati departments za serikali ziliingia katika KBC, waliperform aje? Very poorly. And in fact the government ili decide pia kutoa kwa national broadcasting ipeleka kwa wapi?
Very poor.
Kwa national media. So the government by the hata hiyo issue tuko nayo pale kwetu Murang'a County. Ni vile sijapata evidence na naomba tu ya watu wanisaidie kuniambia why is it Murang'a County tuna watch one station ambayo ni KBC. Hizi zingine hatupati. Actually hizo local media mnasema ati ni za Mount Kenya. Tumepata complaints saa hii pale Signal Life pale Murang'a County, side ya Murarandia.
Signal haifiki ama?
Ukienda Murarandia side ya Mugoiri Murarandia, actually the people are limited, na wenye sasa wanawatch range kubwa maybe anawatch 5 channels ambazo ni KBC, Citizen, Inooro, KTN na another NTV. So hizi international news no pale kwetu sijui, okay, ni vile sijapata evidence. Okay, hiyo wacha nichukue kama grapevine, but already niko na hiyo complaint.
Jana baba ameongea, eh? Na vile uliona baba vile alikuwa anaongea kuhusu hii utterance ya Murkomen. Baba ni kama aliongea this like yeye ako kivyake, hayuko ndani ya broad based government.
Well, yeah.
Sio kama ulisikia hiyo statement vile alimake.
So before hata ni respond kwa baba, I want to call the cabinet secretary of Interior, Bwana Murkomen. Mimi nikiangalia historia ya Murkomen ama mahali ametoka, nilimchimbua hadi kujua hata kijiji yake mahali ametoka, nikajua huyu jamaa ni Marakwet. Nikajaribu kujua who are the Marakwet. These are the cattle rustlers.
Sorry to say to the people of Marakwet, but this huyu jamaa ni from that clan, ama kwa mfano hiyo ni hiyo clan. Murkomen has been in the Senate for the last 10 years. In 2017, the same same Murkomen incited kitu kama inaelekea kukaribia the same atasema shoot to kill orders. Murkomen as CS kama cabinet secretary wa Interior. Juzi kuna huyu MP wa Tiaty anaitwa William Kamket. Alisema ati Gen Z wakiungana hapa town ataleta all the way Ketra, I mean our Ketrasras awaleta town. Kipchumba hakuongea. He never responded. The government, we needed answers from the DCI, from the NIS. How comes a member of parliament can incite? Mimi niko najiuliza aje, what if the same utterances ingekuwa imetoka kwa kiongozi wa Mount Kenya, angekuwa sahi wapi? The same way the government, nakwambia the government has a lot of answer, have a lot of answers to respond to Kenyans. Kwa mfano the same same last year, wakati nani, the deputy president sasa tunaitwa Professor Kindiki alikuwa cabinet secretary wakati wa maandamano ya Gen Z, kuna mjinga mwingine hapa anaitwa Farah Maalim alitokea na the same same word akasema ati mimi ningekuwa ati ningeua. Oscar Sudi, member of parliament wa Kapsaret, akasema ati mimi ningekuwa na bunduki ningeshuta ama vijana. Hatujapata
Response.
response kwa hii the government. As per huyu Kipchumba Murkomen ametoa mambo ya shoot to order kill, hata before hata to heal ameua. Kuna mwingine kwa sisi watu wa Murang'a tuko na mtu ICU
Ule mask, eh?
ule wa mask, huyo tuko naye ICU, hatujapata answers. Huyo hatujui kama huyu jamaa alimshika, tuliambiwa ni 24 year old. Saa hii huyu kijana, I mean huyu askari hatujapata justice, hajakuwa arraigned to court. Hiyo kitu tena unaongeza uchungu. Until this not enough, former spokesman wa askari anaitwa Charles Owino amekuja patia mtandao nasema ati askari alikuwa right, huyu kijana ndiye alinvoke askari bana. Mimi naambia serikali hivi, unaona wakati hii kitu yote mnachochea hivi, it will come a time hii moto mnataka kuwasha hii Kenya, it will come a time yenye mtajaribu kupoesha hii moto na itakosa, kwa sababu there is no way. Instead of government try to cool the tempers of the public, the CS anakuja anasema shoot to kill, askari anakuja sijui nini. By the hii whole thing naambia askari for free. Najua askari si wote wabaya, wanachukua orders from the above. Sasa tunaambiwa Langat, sijui yako sawa, sasa yako sawa. Kuna huyu MP wa pale Kasipul Kabondo, tena hiyo story yake nikasikia the main suspect ameambiwa sasa ni the state sijui witness ana makosa. So where are you heading as a country? Na ndio hapa tunataka tuulizane with the government, kama we will not respond to our own grievances, what shall we do? Tutakuja kwa police station.
According to your understanding, eh?
Awezi Yeah.
According to your understanding, kwa nini Lang'ata kushikwa?
Okay, Langat, actually I'm very sorry kuambia familia ya
Albert.
Albert Ochieng. No, Albert Ojwang.
Ojo. Ojo.
Hiyo pesa baba huyu Albert Ojwang alichukua, alinunua justice ya mtoto wake hiyo time. Na Chauso, I mean as per now tunaongea, why? Sisi ni wajinga. Aache kufanya. Alafu tena mimi naambia hii familia, huyu kijana wetu ni kijana mdogo na ni Gen Z. That's why mimi naumwa na hiyo matanga by then nitaenda. Mimi naambia huyu mzee, hiyo pesa yote ulikusanya wewe, uliuza mtoto wako kana hiyo 2 million. Hii pesa ingine patia ule mama, ule mjane wa aliachwa na 2 years, kwa sababu ulichanga pesa mingi, hata ukupatia hata mimi by then nilimchangia, lakini ningepata ya huyo msichana aliachwa, hata ya mamake bana. Unajua na that's when naambia watu wa mama wetu, uchungu wa mtoto ujuange ni si mzee. Kama ni mama huyu kijana angekuwa anapewa hiyo pesa, angekuwa hata anashughulika. Saa hii after mimi niliona huyu mama wa huyu ama bibi ya huyu Albert, siku moja tu wakati wa media, tangu hii mambo ya kukusanya pesa, huyu mzee amekuwa tu pale, naona nimeibiwa, nichangieni tena. Saa hii mtoto ako kwa mochari around 1 month, alikufa date 7, tunaelekea around, tunaendelea July, nasikia anazikwa date 4. Kwa nini anachukua all that time kama si mambo ya ukora na takataka? Na tunaambia huyu mzee, hiyo pesa huyu mtoto Haki ya Mungu patie na hiyo nyumba unajengewa, patie huyu kijana wako. Wewe hata unaelekea kukufa. Sijui hata ulikuwa unachukua pesa ya nini. So hii mambo ya tamaa mingi ya sijui mtoto unauliwa, hebu jiulize, mama wa Rex Masai angechukua hiyo pesa, kijana wake sasa tunaona kokoti, angepata justice lini? Kama hii tamaa yote, Baby Pendo angelipwa na nani? So naambia huyu mzee, hii tamaa ulikuja nayo. Kwetu tunasemanga hata fisi haiwezi kula mtoto. Lakini mimi nimeona fisi mtu akikula mtoto, mimi nikiwa uhai na nikiwa mzima. So namalizia nikiambia the Inspector General, hiyo story imeniuma kwa sababu pia mimi ni kijana. In solidarity with that, I do venye yeye alifanya, pia mimi ninaogopa. Nikiuliwa hata mimi, God forbid, and I know I will not. Mimi William Ruto nimwambie hivi, mimi ukijaribu kuja kuniua utakufa mbele yangu na utazika watoto wako mbele ya. So namalizia nikiambia Kipchumba Murkomen hivi, what you did first, Kipchumba Murkomen natembea ni wakili. I know he knows the bills of rights. We cannot entertain the police brutality. Kwa sababu mimi naambia Murkomen, wakati ulikuwa opposition kuanzia 2017 ulikuwa unaongea mambo yote ya askari, ukisema sijui vile askari wanahangaisha sijui Kenya Kwanza. Kwa nini saa hii wakati umeingia pale unataka kuhangaisha venye wewe pia ulikuwa unahangaisha? Hii revenge ya wanasiasa, sisi raia ndio tunaumia. Actually mimi naambia serikali, wakati nyinyi mnapigania huko juu, amjuangi huko chini vile tunalia. So I will urge the inspector, no, the cabinet secretary to withdraw that statement with the immediate effect. Asikuja kutuambia ati sijui nini. Tena ulikuwa umeniuliza baba Raila Amolo Odinga. We respect our icon. Hiyo ndio huwa namrefer. I refer Raila Amolo Odinga to as an icon of political leadership in this nation. We cannot dispute that. Baba amekuwa na mchango yake kubwa sana katika nchi. Mambo ya alituletea mambo ya freedom of hii mambo all that.
Freedom, yeah.
But nikianza kuongea mambo ya Raila Amolo Odinga nitaiongea hadi kesho. So naambia mzee wetu Raila Amolo Odinga, najua wewe umecontribute sana katika mambo ya nation building, to generalize all that, mambo ya general. Mimi na what I nataka na sijui okay, mambo ya baba sometimes kuiongea inakuwa ngumu kwa sababu as an icon, ni mtu tunaangalia, hata sisi tunataka ametoa nchi bali. Na mimi nasema kama si baba Raila Amolo Odinga kuingia katika hii serikali na akaingia through broad, na ndio nataka kuambia watu wetu wa Mount Kenya, sometimes hata kama tunapiga siasa sana, tunabakisha some space ya kupia kufikiria. Hebu jiulizeni vile hii serikali imekuwa na mambo mingi. Kama Raila Amolo Odinga angekuwa katika hii serikali, hii serikali ingekuwa imeenda tu na hawa raia zaidi wanakula hawa raia, sijui NIS, DCI, gani IPOA, wale ndio wamejaa hapo. That's why unapata hii mambo ya route in town, wamekuja pale town, NIS na DCI wanatumia goons under the National Police Service kwa sababu wako na caution ama wako na ile immunity kutoka kwa DCI. Hebu nikuulize aje, hao watu walipatikana? Kwa mfano sasa hiyo DCI ikataka kukujia, itakujia kwako kwa bed huko chini. Kwa nini hawa goons sijui ati Sakaja amewaleta, sijui ni sijui tunaambiwa ni Gaucho, sijui tunaambiwa ni Gachagua. Kwa nini washiki Gachagua? Kwa nini washiki Gaucho? Kwa nini washiki Sakaja? Hii mambo ya NIS na DCI na tunaambia tushawajua what you are doing is you want to sabotage the economy of watu wa Mount Kenya. Kwa sababu hakuna venye goons watakuja specifically. Why? Unakuja pale Nyamakima, pale Gikomba mnachoma. Alafu tena unaingia pale Luthuli Avenue, unakuja unachukua mlango juu, kuna askari, kuna all that, kuna ujasusi, sijui kuna nini, hawashikwi. Waje hao watu waache kutupima akili bana. Sisi we know what they are doing. So
So unataka kusema those goons walikuwa hapa CBD walikuwa na target Mount Kenya businesses.
yeah. Walikuwa na target Mount Kenya businesses through immunity from the NIS na DCI. Na kama I'm wrong, I'm ready to just, kwa sababu mimi huwezi kuniambia mimi niko hata tuko na videos hao jamaa walienda wapi? They are targeting, kwa sababu sasa hivi ukiangalia mimi naambia watu wa Mount Kenya hivi. Kamukunji constituency kwa mfano, tulikuwa tuna dominate Kamukunji constituency.
Saa hii pale Kamukunji constituency, hao watu walia ama wa Somali walikuja pale wakajishikilia Kamukunji constituency, wakaanza kuchoma Gikomba. You get it? Kwa sababu wanataka kuchoma Gikomba, watu waende wakanunue nguo wapi? Eastleigh. Tukatoka hapo, Uhuru akawafungulia macho akaambia jaribu. Wakati tulikuwa na kitu inaitwa business community. Nakumbuka wakati wa business community. The business community wakati walikuja wakarealize hiyo story ikaisha through able hand of Matiang'i. Sasa hii hao walio wamekuja. They want to sabotage what Mount Kenya has been doing, ama what Mount Kenya has been piled for the longest time. Wakati Duale amekuwa minister wa environment, walikuja hapa Nairobi wakazunguka Nairobi wakatuambia wanataka kusafisha mji wa Nairobi huko kwa mito. Lakini mimi niko nauliza aje, between kusafisha mto na kuja kusafisha hapa street, ni wapi more important? Kwani tunatumianga maji ya Nairobi River? What we knew, tulikuwa tunadhani hiyo ni good will, lakini tulikuja kurealize alikuwa anakuja na target hizi nyumba za watu wa Mount Kenya, anakuja na bomoa na bomoa na bomoa na bomoa za watu wa Mount Kenya. Kwani sasa hii mto haijakuwa safi? Okay, hizo nyumba zilibomolewa. Gachagua alihint hiyo hapa Mukuru Kayaba. Akahint akasema mna target watu wa Mount Kenya. Vita ya William Ruto na Rigathi Gachagua ikaanzia hapo. Na hii mambo ya NIS bado Rigathi Gachagua alikuja akaichukulia pale Mombasa. The Somali community wote wakagang up. Wakasema yeye sijui Gachagua anaingilia watoto wetu, sijui okay, sasa historia ya Gachagua ikakuwa Gachagua alianza kusulubia immediately from that day. So the NIS knew wakikuja wa immune goons. These people are very smart. Hawachukui watu wao, wanachukua watu wa Kibra. And that are all the goons from the shanty towns of Nairobi, wanachukua goons, wanakuja. Huwezi niambia ati Gaucho anakuja kwa bodaboda anabadilisha watu kutoka Kibra, anapeleka town. Wakishapelekwa town, anawaachilia, wanavunja na mtu anaenda nyumbani. Huyu jamaa anaitwa Swale Sonko. Huyu jamaa kwa nini ashikwi? Na tunamuona na watu wakubwa kubwa. Kwa nini sasa hii Gaucho ako na gati ya kuambia watu na anahonga watu online, anakuja 30,000 ingia kwa serikali na without blinking. Kwa nini? So NIS wanakuja anachukua watu huko goons, anaambiwa ile hii duka ni ya Njoroge, hii ni ya Kamaa, hii ni ya Kenyongo, hii ni ya Nyoro, sijui target hizo shop.
So generally wewe unamaanisha hivi, hii war yote ni against Mount Kenya.
Yes, this is the okay, hakuna mtu ajui. Na naambia watu wa Mount Kenya hivi. Sisi tumekuwa invade. Sasa hii land rate, nimesikia Sakaja akisema ati watakuwa wanafanya clamping kama hujalipa na uko na penalty ya land rates. Nyumba zetu zimebomolewa tukiambiwa ni mtu wa Nairobi inasafishwa. Kwa nini hiyo? Okay, haijai kuwa safi sasa. William alituambia by January tutakuwa tunataka samaki huko. Haijakuwa safi. Tena tumekuja na hiyo story ya kubomolewa nyumba zetu specific. Kwani Quickmart ni ya mtu wapi? Naivas ni ya mtu wapi? Hadi wanataka kupapecha ati ni Gachagua. Kwa nini Gachagua hajashikwa? These people wacha kutubeba ujinga. Na ndio naambia William Samoei Ruto, hii ndio kitu inafanya hata sisi tunasema hii uprising haiwezi isha. Unabeba watu ujinga ili hali sisi tunajua what you are doing, what are you doing. Una target duka, unakuja unapiga kipindi, hiyo story imeshika. Sasa hii tuko na watu wangapi industrial area ama remand? Sasa hii tuko na wangapi wameshikwa ka nini? Sasa hii Gaucho is free na alileta Goons Town. Sakaja alichukua, tunaambiwa Sakaja analipa watu, kuunganisha Sakaja na watu. Okay, sijui, sina substantial evidence, but what I know, hii ni game plan. Kwa nini hawakuenda Eastleigh? Hao watu kwa nini hawakuenda Eastleigh? Hawakwenda Donholm kwa Waria? Why? Ushaiona maandamano Eastleigh? Wanaendanga maandamano hapo, kuna ibiangwa? Why? Huyu askari anaitwa huyu wa Eastleigh anapinganga watu live kwa kamera. Anaitangwa nani? Huyu Waria. Kwa nini? Ako na immunity gani? So mimi naambia watu, wacheni kuwa wajinga. Ndio naambia watu wa Mount Kenya. Hii Nairobi tujipange asubuhi na mapema. Tunataka the leadership, rudisha leadership hii amount. We cannot be controlling a county with revenue of around 1 billion daily. Na sisi ndio majority. Kwani business hapa Nairobi ni za nani? Business hapa Nairobi ni za watu wa Mlima. Na hapa Mlima hatujai kuwa na governor. So naambia watu wa Mlima hivi. It is high time sisi wenyewe kama watu wa Mlima tujipange, tupate governor hapa, ndio hii kiburi ishe. Na mimi naambia hata Rigathi Gachagua, kuja hapa Nairobi, hii mambo ya DCP governor, hatutaki kitu inaitwa nomination. We want a consensus. Sasa tuko na candidate wangapi? Wawili. Tuko na Irungu Nyakera na tuko na Bazenga ambaye ni Gakuya.
Hao watu wawili wanafaa wakae chini watuletee mtu candidate mo. Na sasa tuko na advantage, tuko na makuzo. What happens hapa Nairobi, sisi watu wa mlima hatujapata governor simply because hapa Nairobi hatujakuwa na support ya tribal ingine. Sisi hatujai kuwa tunasapotiwa. That's unapata in 2013, tulikuwa na candidate of Ferdinand Waititu. You get it? Na tulikuwa na Kidero. Kidero alishinda Waititu na 36,000 votes Hapa Nairobi.
Hapa Nairobi.
Jim Mbaru ambaye ni wa Mount Kenya alipata around 100,000 votes. So kama kura za Waititu na Jim Mbaru zingekuwa pamoja, tungepata kiti ya governor. Tukaona hiyo mistake. 2017 tukapata candidate ambaye alikuwa anaitwa Mike Mbuvi Sonko. Mike Mbuvi Sonko kuja katika Yeah.
Kasini yenu sasa.
Sasa akakuja hapa kama cousin, tukampea na Jubilee. Hii Jubilee Mike Sonko alipata kura mingi hata kushinda Uhuru Kenyatta wapi? Hapa Nairobi. So watu wa Mount Kenya naambia hivi. Sasa tuko na makuzo, tuko na Wakamba. Hebu imagine a constituency like Embakasi East. Tunaambiwa hapa Wakikuyu ni wakabila sana hapa Nairobi. Constituency in Embakasi East, Kikuyu have around 60% ni Wakikuyu wanaishi hapo. No, around 40%. Hii 60% ni hizi kabila zingine zote. Lakini Wakamba, Wakikuyu wakasupport watu wa ODM. Wakikuyu kuna a certain percent wana support Babu Owino na wanasupportiwa na Mluya. Huyu mtu amtoa aje? Hapa Embakasi East tumekuwa tukifield our own candidate anaitwa Mureithi. Amekuwa akiuza hapo simply because sisi hatuna makuzo ya kutusupport. Sasa tuko na wao. Na sasa hii ukabila watu wanatuambia Wakikuyu ni wa kabila. This time tunakuja tunaambia sasa tunarudisha hata sisi kura wapi? Mount Kenya. Hii makuzo wetu na Waluhya ni watu tushafanya nao kazi tena. So si watu tunaweza ogopa. Waluhya tumepewa vice presidency mara ngapi? Mara mbili. Moody Awori na kijana wa Marwa. So tunaambia hao watu wa Luhya. Waluhya they are number 2 hapa Nairobi. Hii governor ni ya watu wa Mount Kenya. Hii Luhya tutapea senator, na actually hiyo candidate ni slot tunapea Sifuna. Sifuna tunamwambia akikuja Mount Kenya hiyo ni yake.
Senate.
Hiyo ni senator ni yake, hiyo ni reserved. Gen Z msichana tunatoa hapo Ukambani, lakini governor, deputy governor ni watu wa mlima exclusively. Na ndio hapo tunaambia watu wa mlima mjipange. So ndio nakwambia tukimaliza historia ya nilikuwa naniuliza ya NIS, hii Nairobi watu wa mlima wamekuwa wakicontrol around 90, wacha niseme around 90 95% ya revenue hapa Nairobi ni ya mtu wa mlima. Lakini hapa hatujapata hiyo slot ya leadership. Ndio tunapata hata Sakaja anaweza kuja na tampa, sijui anatoa goons. Na ni hao wao tu, hao watu wanasema sijui wako sahihi kwa broad base. Hao watu wa Kibra na wa Mathare, sitaki kuwataja kabila yao, lakini they know, hao watu they are destructive. Na tunaambia watu tuna score this in 2017, lazima tupate candidate wetu, chama ni DCP, hakuna mahali tunabadilisha.
Ukiangalia Nairobi 2027 hii inakuja. Probably Sakaja anasimama, Babu Owino anasimama, alafu nyinyi na cousin zenu mmesema mnasimamisha. Hebu na Mluya.
Na Mluya, na Mluya.
Hebu niambie hiyo calculation inaenda kunaendaje?
Hapa Nairobi naambia hapa Nairobi ni sealed. Kiti ya governor ni exclusively mtu wa Mount Kenya. Kuna mtu alikuwa anaitwa Babu Owino. Babu Owino amekuja na kipindi mingi. Sasa hii Babu Owino anatembea Mount Kenya na hata siku hizi Babu Owino ameanza hata kujua Kikuyu. Ile ujanja tu ilikuwa na William Samoei Ruto. Nimemwona pale conference, tulikuwa na conference ile Murang'a Investment Conference. Babu Owino amekuja hapo na comedy na naambia watu wa Mount Kenya, mkiingia hii trap ya huyu jamaa. Huyu Babu Owino wakati wa Uhuru Kenyatta, wakati walikuwa wanafanya maandamano hapa, alikuja akaita Uhuru Kenyatta mtoto wa mbwa. Akadhani tumesahau. Huyu Babu Owino amekuwa amefanya kipindi mingi hapa Embakasi East for the longest time. Hata ranking ya saa hii Babu Owino, in fact, to be very honest ama to be very categorical, hajaipandisha even a single structure hapa Embakasi East. Na alafu Babu Owino, to be fair enough to him, Babu Owino from 2017 hajapata around, amepata kwa hii CDF, kwa mfano hii mwaka Babu Owino amepata 187 hii financial year, na already Babu Owino amepata around 70% disbursement ya hiyo pesa yote Ya CDF.
CDF.
Hakuna kitu anaweza spot anasema hii nimefanya, hii nimefanya. Mimi nakuuliza hivi. Kwa mfano mtu kama Salasya, Peter Salasya, mbunge wa Embakasi, no, Mumias East.
Mumias.
Amekuja in 2 years amejenga KMTC.
Na huyu jamaa hajatuambia anataka nini. Hata hii mambo ya presidency hii najua ni kipindi tu. He want to make him, lakini Babu Owino ameshikilia anataka governor. Kwa hiyo from 2017 tukicalculate ile pesa Babu Owino, kwa mfano nimekwambia hii ya mwisho wa CDF pale Embakasi East tumepata 187 million.
And 7 million. Yeah.
Around 70% Babu Owino ashapata kwa disbursement. Hakuna kitu tunaweza sema ati Babu Owino lakini ukiuliza mtu pale Babu Owino is good in sijui kupeana disbursement ya bursary. Naambia watu for free. Bursary cannot be arranged ati tunakuja kuargue nayo. Hii ni Nairobi, my friend. Hii Nairobi ina earn around 1 billion per day. Babu Owino kama hajatumia around 500 hizi pesa zote from 2017 amepata around 600 million. Kwa hii 600 million hakuna kitu tunaweza spot pale Embakasi East ametufanyia. Kwa hii pesa ambayo na hapa Nairobi County Government tunapata 12 billion annually. Hiyo ni pesa ya national allocation bila revenue. Sasa kama ameshindwa kutumia 600 million tunaona tena tumpea governor ambaye tutakuwa tunampea 12 billion annually, 12 billion county revenue daily, atatufanyia nini nayo? Hiyo ni ukora na ni utapeli mkubwa. Na mimi Babu Owino namreji vizuri sana na William Samoei Ruto. Mdomo ni tamu sana, lakini kwa maendeleo ni PR. Ukiangalia pale Embakasi Central kwa mfano. Embakasi Central hiyo ni mother, hiyo tunaita sister constituency ya Embakasi East. Huyu mbunge, mimi nikianza kuongea kwa huyu mbunge ya Mejja Donk, watu wanasema mimi juu wa mlima, that's when nampigia campaign. Lakini Mejja Donk amechukua, kwa mfano, okay, wacha to be very specific, amechukua shule inaitwa Komarock Primary. Chini ghorofa tatu, chini hadi juu. Hakuna pavement Embakasi East, sasa Embakasi Central hakuna mahali unakanyanga matope. Enda hapa Embakasi East, enda Soweto. Enda Soweto saa hii uone Kenya, I mean kura. Huku hata ijui something. Sasa hii ukienda Embakasi Central pavement huko. Na huyu jamaa walichagua same day, same time. Lakini Babu Owino kizungu mingi, sijui nini na intimidation. Kwanza hii intimidation nataka kwanza watu wajue kitu moja. Babu Owino akiweza kuwa governor hapa, hii mambo ya intimidation unaonanga akiintimidate watu parliament. Huyu jamaa akikuja hapa ata intimidate MCA kama kitu kingine. Na hiyo ndio, hiyo sasa ndio kitu. Na hiyo mchezo ilikuja na mtu anaitwa Mike Mbuvi Sonko. Mike Mbuvi Sonko tulimchagua kama watu wa mlima. Nimesema hapa tulimchagua in 2017 akapata kura mingi kushinda hata Uhuru Kenyatta. Tukidhani huyu jamaa ako, lakini huu mchezo jamaa anachukua simu. Babu Owino is huyu ni Babu Owino sasa. That is the same paint. Watu is overhyped. Sijui kizungu mingi. Sijui kwa parliament shut up. Ajui hata huyo anaambia shut up kwa bunge wamechaguliwa na yeye. So mimi naambia watu hivi. Sina tunaharibia huyu jamaa. Kwanza Babu Owino is not development oriented. Hiyo nayo weka mbali sana. Huyo si mtu anaweza sema ati tujenge hapa. What Babu Owino does is like what their members. Tulikuwa na Kidero hapa. Hapa ungedhani, okay, sorry to say, ungedhani watu hii Nairobi sasa wameshaiona. Hiyo ni Babu Owino. Hapa Embakasi East Babu Owino hiyo ni story kubwa, lakini naambia watu. So hii to be on safer side. Hii Nairobi tunataka tukue na mtu ako na development oriented, mtu tested and proven. Na mimi hata sija endorse already mtu. Sasa hivi pale Mount Kenya tuko na candidate wawili. Tuko na Nyakera ambaye ni wa kwetu. Huyu alikuwa second runners up pale Murang'a County. What makes me think he is better suited? What makes me think?
Your opinion, eh?
Ajaniuzia alele already. What makes me think ako sawa?
Yeah.
Huyu walifanya, alikuwa PS wakati wa Kibaki. He was very young, 28 years actually, hiyo ni age yangu.
Yeah.
Now what he did, we tested and already we have proven. Tumeona venye amefanya kazi pale Murang'a kwetu. Actually what made him to lose ni chama. Kama angekuwa na chama hii ya Yellow Fever, kama angekuwa kwa Yellow Fever, Saidi angekuwa governor wa Murang'a.
Yeah,
Bazenga amekuwa pale Embakasi North, anaitwa Gakuya. Gakuya ni wa mlima lakini okay, najaribu okay, sasa huyo anaweza okay, huyo anaweza mpatia sympathy kwa sababu alishikilia Gachagua, but that does not guarantee. So what sasa sisi tunataka kama watu wa mlima between these two bulls tuwafungie room moja, waende wa discuss wenyewe, watuletee candidate mo they are equal measures, ama wako pamoja, lakini tukienda na candidate wawili tutaruhusu. Na that tunaambia Rigathi Gachagua, Hii Nairobi wakati tulisema hii kiti ya governor we want it, hata kama we need kufanya oathing if possible, because hii kitu nataka, kwa sababu hii hatuwezi kuwa tuna hii rasilimali yetu, lazima tuichunge, lazima uchunge boma yako. Na nilikuwa nimesahau kitu. Hii Nairobi tena inakuwa Wamasai, na hata hii jina Nairobi ni ya Wamasai. Naambia Rigathi Gachagua pia, hao Wamasai wamekuwa for the longest time wamekuwa kwa minority group. Hii Nairobi hajakuwa represented, na hii representation kidogo walipata speaker, na hiyo ilikuwa last parliament, I guess ilikuwa ile ya kwanza. That's why tulikuwa na speaker Masai. Naambia Rigathi Gachagua, kwa hii chama yetu ya DCP bakisha slot kama ngapi? Mbili, upea wa Masai. Na mimi I would propose Wamasai sana sana hii Lang'ata constituency, Lang'ata constituency na Dagoretti South tunaweza exclusively tuachie Masai wapi? Kwa sababu hawa watu wamekuwa ODM for the longest time bana. Na hii ODM unajua ndio hapa inaunganishanga watu, inawabeba tu. Mkifika tu pale kwa ODM, ODM yani ODM inakuanga ile yani inakusanya tu mafara. Imekuwa na Waluhya na Wakamba. Hebu imagine Mkamba anatoka all the way from Ukambani, anapeleka kura wapi? Nyanza, anatuacha hapa. Lakini sisi tulikuwa na our in-laws actually. Tunaita wadhoniwa. Wakamba ni wadhoniwa. Tunaangalia tu wakienda. Sasa tunawaambia rudi nyumbani. Na hii propaganda mingi naona kwanza kwa gazeti ati sijui Kalonzo hakuna mahali anaenda. Kalonzo ndio kiboko ya William Samoei Ruto 2027. Tuko na Muluhya. Muluhya amekuwa akiitwa ati shemeji shemeji, na huyu shemeji immediately after election hakuna shemeji tena. Shemeji ni hiyo election nyingine. Mashemeji oye, sijui nimekuja hapa. Na kwanza specific to watu wa Busia County. Busia County, yes, no. Yes, Busia County. Busia County has the highest number of registered watu wa ODM. Actually Busia County imeregister, iko na registration kubwa kushinda hata Siaya County mahali baba ametoka. Eh? Na Vihiga pia. Lakini unapata Vihiga, hata imagine kijiji ya nani, Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi wamepea MCA wa ODM. Lakini ODM baba wakati tu baba anaingia sijui cooperation, sijui coalition government, handshake, sasa tuko broad based. 2027 huyu baba atakuja tena kwa Rigathi Gachagua. Sijui ataita nini tena. So tunaambia mzee. Najua mimi niko na avoid hii story sana ya mzee. Wewe ni mzee wetu na wewe ni icon na tunakuenzi. Tunakwambia for free. Kama Raila Odinga utakuja saa hii kupea opposition strong 2028 usikuja kufanya handshake na sisi. Nao Waluhya tu umewadharau hawa. Naambia tu Waluhya. Sasa mnaambiwa Wakikuyu hawezi amini. Kuna Mkale. Mkale saa hii Mkale Mkale hata yeye mwenyewe amekubali ni one term. Mkale amekubali ni one term. Hajatuambia sisi ni wa kabila kwa sababu tulisema 10 yangu 10 ya William. Kwa nini William, kwa nini Wakale wasemi Wakikuyu ni wa kabila, ni Wajaluo wanasema? Wanataka wa convince Waluhya. Wao wanaitwa mashemeji, wakae na wao opposition kwa sababu William Ruto anaenda, hata yeye ashakubali anaenda nyumbani. Na tunaambia huyu mzee anaenda, lakini mzee tunaweza mspare. By the way, we can spare mzee.
Raila Odinga.
Tunaweza spare Raila Odinga akikuja kwa opposition na asikuja without any condition. Akuje tu akae akule tu venye nakula. Without asikuambia nataka sijui candidate, no condition. Akuje na akitaka sasa tufanye condition na yeye akuje atulie, yeye ni mzee, atupee council. Ile kitu tunataka sasa kwa Raila Odinga ni advice peke yake. Na hiyo tuna request atupee, akae tu kwa opposition. Lakini usikuja na condition tuambie sijui ati nataka sijui ati 2020 ati 2027 nataka kuwa presidential candidate bwana. Hauwezi repeat the same same mistake 6 times. Baba Raila Amolo Odinga ameanguka mara 5. Na hajai kubali hata kupatia mtu mwingine wa kabila yake enda na hii. How can you construct the same mistake 5 repeated times now expect a different result? So mzee Raila Amolo Odinga, welcome to opposition. Kuja usupport Rigathi Gachagua. Na huyu mzee kwanza anaweza fanya heshima ingine smart sana kwa sababu Kalonzo Musyoka ambaye tunampea kura zetu kama watu wa mlima amesupport Raila Odinga 2013, 2017, 2022. Hata baba Raila Amolo Odinga kuja ushike Kalonzo mkono. Huyu mzee nakwambia, na by the way, Kenya respect him huyu mzee. Na wakati baba anaongeza sometimes tunasikia relieved. Hata sahii baba mimi akiwa hapo mi nashukuru kwa sababu najua tuko on safe side. Kama baba angekuwa katika hii serikali, haki ya Mungu, tungekuwa tumeisha. Na sisi kama watu wa Mount Kenya pia tulisupport huyu mzee, tukampatia 1 million votes. Ni nini inafikiria ati sahii ati tunaweza enda diversion? Na hii mambo inacreatiwa to create tension between Kikuyus and Luos. Kumbuka Kikuyu and Luos are the pioneers of this nation. But wakati mimi naona ati sikijui Kikuyu anapiganishwa na Mjaluo, najua hapa kuna political ill will. Kuna mtu hapa anakuja na political ill will. Na huyu Marakwet huyu Katrasra, huyu Kipchumba Murkomen. Nataka atem hiyo kitu kwanza, yeye kwanza ndiye anafanya hii siasa ikakuwa chungu sana. Na mimi naonaga Kipchumba Murkomen akifanya hii siasa anakaribia kitu ukabila, naona huyu jamaa anafaa kuwa huko Ketrasra huko Oshago.
Ah, tumalize, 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 tumalize. Guys, thank you so much guys. My name is Manuu kama kawaida.